Jambo tunalolisimamia sisi kwa sasa. Hawa waliopo nyuma yangu ni watu wachache tu, lakini wako watu zaidi ya 2000 wanaliunga mkono hili kwa sababu wanataka klabu yao iendeshwe katika utaratibu na mwekezaji aone faida ya kule kuwekeza kwake. Sio kikundi cha watu wachache kilichojikusanya kinampiga mwekezaji kiasi kwamba kinafikia mahali kitamkatisha tamaa.
Kwa nini jambo hili limekuja kwa sasa hivi, sio wakati ule?
Limekuja kwa sasa hivi kwa sababu mwezi huu ndio ulifanyika uchaguzi mwezi tarehe 29. Kwa hiyo siku zilizofuata ni hizi za mwezi wa pili, ndio maana tumeamua kulifanya hili kuanzia tarehe 9 ya mwezi huu.
Kikatiba mko ndani ya wakati wa kudai haki yenu au
Kikatiba tuko ndani ya wakati, kwa sababu katiba haitukatazi sisi kudai haki yetu wakati wote.
Timu ya Simba kwa sasa hivi haiko na matokeo mazuri, na wakati huu ndipo ambapo nyinyi mmeibuka kuleta hiyo tuhuma na madai yenu ambao kimsingi yalikuwa ni ya kuhusiana na uchaguzi. Hamuoni kama pengine mnaenda kuvuruga timu kutokana na haya ambayo yanaendelea, timu itagawanyika?
King niachie. Simba
anza na majina yako basi.
naitwa Dr. Mohamed Wandi, mwanachama mwandamizi wa Simba Sports Club. Swali lako?
Kwa nini wakati huu ambao mnatoka kwenye uchaguzi timu haifanyi vizuri na mmeamua kuibua haya mambo, hamuoni kama mnaenda kuvuruga timu pia uongozi na timu itaendelea kwenda kufanya vibaya?
Asante ndugu mwandishi. Matokeo ya kufanya vibaya Simba ni matokeo ya kuwa na uongozi usio kubalika na walio wengi. Uongozi upo madarakani isivyo halali kwa kutumia njia ambazo wao wenyewe wanazijua. Hayo ndio matokeo. Ndio maana Simba haifanyi vizuri. Kuto kufanya vizuri kwa Simba, hatuwezi tukalaumu wachezaji, hatuwezi tukalaumu benchi la ufundi, hatuwezi tukalaumu mwekezaji, hatuwezi tukalaumu wapenzi na wanachama wa Simba Sports Club, bali malalamiko yote yanaenda kwa uongozi. Tungelikuwa na uongozi uliopatikana kwa haki, tungelikuwa na uongozi unaokubalika na wote, tungelikuwa na uongozi unaofuata katiba ya Simba Sports Club, basi matokeo tungeyapata. Sasa hivi tunapata matokeo mabaya kutokana na uongozi mbovu. Uongozi huu ndio unaokuja na usajili ambao haueleweki. Simba haifanyi vizuri kwa sababu usajili unaofanywa na klabu ya Simba si usajili wa hadhi ya klabu kama ya Simba. Usajili umekuwa ni wa hovyo, wachezaji wanasajiliwa, baada ya muda mfupi wanavunjiwa mkataba, wanatafutwa wengine, wanakuja ambao wachezaji kutoka nje, ukiangalia viwango vyao unaweza ukavipata hata Dodoma Jiji. Hii inasikitisha sana. Simba hii iliyokuwa imefikia kiwango cha namna ile, sasa hivi watu wanakuja wanashangilia ushindi na Dodoma Jiji, tunashangilia draw na Azam Sports Club. Tumeshuka kiviwango, tumeshuka kutokana na uongozi mbaya. Wanachama walikuwa wamejipanga kuhakikisha tunapata viongozi wa mpira ambao watakwenda kumsaidia mwekezaji katika kusajili, katika kuongeza wanachama na hatimaye Simba kufanya vizuri. Matokeo haya mabovu Simba inayoyapata yametokana na kuwa na uongozi mbovu.
Jina lako?
Dr. Mohamed Wandi.
Kwa hiyo Dokta, sasa swala la msingi hapa kama nimekuelewa vizuri ni nyinyi hamkubali uongozi uliopo hivi sasa baada ya uchaguzi, si ndio?
Uongozi hatuukubali. Uongozi umeingia madarakani kwa njia ambazo wao wenyewe wanazijua, na taarifa zimeshaenda TAKUKURU, taarifa zimeshaenda kwa Mheshimiwa Waziri. Malengo ya klabu ni kucheza mpira, malengo ya klabu ni kuchukua vikombe, malengo ya klabu pia ni kutengeneza faida ili klabu ijiendeshe. Pamoja na kuwa na uwekezaji mkubwa ndani ya klabu, lakini klabu inatakiwa pia iwe na vyanzo vizuri vya mapato. Sasa ukiangalia mazingira yanavyokwenda ni kama baadhi ya viongozi wanampiga mwekezaji.
Sasa mwisho wa siku mwekezaji atachoka. Haiwezekani itengwe bajeti kwa ajili ya usajili, lakini usajili unaofanyika unaonekana usajili. Wewe unawezaje kwenda kumsajili mchezaji ambaye amekaa zaidi ya miezi 10 hachezi? Ina maana Simba imefikia huko. Kwa hiyo haya ni matatizo mabovu ya uongozi, matokeo mabovu ya uongozi tuliokuwa nao. Simba haichezi mpira, Simba haipati matokeo, ndiyo matokeo haya ya kuwa na uongozi mbovu. Sasa sisi kama wanachama hatuwezi kukaa kimya tu kwa sababu uchaguzi umeshapita. Hapana, kama vile hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya. Kuna kitu ambacho tunaweza tukafanya, na hiki tumefanya kuanza tu. Tumepeleka taarifa kwa Mheshimiwa Waziri, tumepeleka taarifa TAKUKURU, tunasubiri nini wao watafanya, watarespond kutokana na yale sisi tuliyodai. Baada ya hapo tutajua njia nyingine ya kufanya kuhakikisha kwamba sisi wanachama wa Simba tunaisaidia Simba kupata viongozi ambao watakuwa wanashirikiana na mwekezaji ili Simba izidi kusonga mbele, sio irudi nyuma. Katika trend ukiangalia sasa hivi Simba inarudi chini badala ya kwenda mbele.
Labda swali moja kwa kifupi kabisa tueleze labda majukumu ya mwenyekiti wa klabu, majukumu ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, majukumu ya bodi ya wakurugenzi. Nani mwenye turufu katika kuendesha klabu?
Ilitakiwa ni Simba Holding Company ndio ishike uongozi wa klabu, sio mwekezaji na sio mwenyekiti, but wao kwa pamoja wanaunda kitu kinachoitwa Simba Holding Company Limited, ambayo ndio itakuwa na majukumu ya kuisimamia Simba ili iweze kufanya kazi zake na mpira uchezwe.
Ningetaka kujua sasa mwenyekiti ana majukumu gani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ana majukumu gani, na bodi ya wakurugenzi na majukumu gani?
Mwenyekiti ambaye sisi wanachama tunamchagua, ambaye ndio rais wa Simba, mwenyekiti ambaye sisi tunamchagua kikatiba, tayari viongozi hawa waliokuwa madarakani wamebadilisha vipengele vya katiba ambavyo sisi kama wanachama hatukuvipeleka kuvifanyia amendment. Matokeo yake wamepunguza madaraka au kazi za mwenyekiti. Mwenyekiti sana sana ni kufungua mkutano na kufunga mkutano.
Kwa majukumu kabisa ya mwenyekiti kwenye bodi na bodi ya wakurugenzi, na ambao ndio wanasajili na kwa hiyo kwa kulaumiwa ni mwenyekiti wa klabu ama ni bodi ya wakurugenzi?
Mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Mwenyekiti wa klabu yeye anasimamia klabu ya Simba upande huu wa wanachama, lakini yeye anatakiwa ashiriki katika kuhakikisha kamati nzuri ya usajili inaundwa. Ni mojawapo ya kuhakikisha kwamba hata secretariat inawekwa katika utaratibu ulio mzuri ambao upo kikatiba. Lakini mwenyekiti sasa hivi kazi yake ni kufungua na kufunga tu mkutano.
Naomba nijibu swali hili.
Kwa hiyo sisi waandishi wa habari tuondoke na kipi hapa?
Naomba nijibu swali hili.
Mimi naomba nijibu.
Naomba nimjibu mimi hilo. Naomba nimjibu.
Ngoja jibu.
Mwenyekiti mjibu.
Mnachotakiwa kuondoka nacho,
Ana mambo
Ya kama unataka kumtoa Mangungu
kwanza naomba nirudie katika swali la mheshimiwa hapa. Nirudie katika swali la mheshimiwa hapa anaposema mwenyekiti wa klabu ana majukumu gani? Mwenyekiti wa klabu ndio msimamizi wa Simba Sports Club, kwa sababu kunakuwa na Simba Sports Club afu kuna Simba Sports Club Company Limited. Simba Sports Club ndio tumefanya uchaguzi tarehe 29 tukampata mwenyekiti wetu. Kazi yake yeye kule ni kuhakikisha kwamba mpira unachezwa, timu inasajiliwa nzuri, uongozi unakuwa mzuri. Yeye ndio kazi yake yeye, kwa sababu akiingia kwenye bodi anawakilisha kundi unaoliona huku nyuma ambao ndio 51%.
ndio 51 hiyo.
Kwa hiyo lolote linalotokea sisi hatuangalii kule mwenyekiti wa bodi, tunamwangalia mwenyekiti wa Simba Sports Club kwa sababu yeye ndio mwakilishi wetu ndani ya bodi. Yeye akiruhusu vitu vibovu vibovu vifanyike, maanake sisi tunamlaumu yeye, hatuwezi kwenda kumlaumu mwenyekiti wa Simba Company Limited kwa sababu Simba Company Limited ni shareholder ambao sasa mwenyekiti wetu anatakiwa akayasimamia yale mazuri tunayoyahitaji sisi. Yeye kama anafika kule anakuwa ni mtu wa kuchukua posho na kutoka nje, maana yake hatutendei haki sisi. Ndio maana tunasema hatufai. Kwa kipindi cha miaka miwili tumemjaribu, tumemwona hatoshi, tunataka tumpeleke Karua kwa sababu anazo hizo sifa za kwenda kule. Kama kuna vitu vya kisheria, Karua alikuwa ni mwanasheria. Kama kuna masuala ya uendeshaji wa biashara, Karua ana taaluma ya biashara. Kwa maana hiyo mambo yote angeweza kuyasimamia vizuri na ipasavyo. Ndio maana tukasema Mangungu alikuwa hatoshi pale.
Tukamwambia aondoke, akatumia hila anazozijua mwenyewe kujirudisha pale. Lengo lake sisi atupigishe mark time, kitu ambacho wanachama wa Simba hatukubaliani nacho.
Sawa, tuondoke na lipi swala lenu hapa?
Swala mnaloondoka nalo hapa kwamba wanachama wa Simba hatukubaliani na uchaguzi uliofanyika ndani ya klabu ya Simba kwa sababu uchaguzi ule uligubikwa na hila.
Na kwa faida ya wengine pengine, nyie mmejipambanua kwamba mko kambi ya Karua. Na je, taratibu ambao mmezifuata
Sio kambi ya Karua. Sio kambi ya Karua.
Sisi sio kambi, sio kambi.
sio kambi ya Karua?
Hatujakwambia sisi kambi ya Karua, sisi ni wanachama wa Simba.
Sawa, kama sio kambi ya Karua, taratibu ambao mnazichukua sasa hivi, hakuna taratibu za ndani ya klabu ambazo pengine mtazichukua badala ya kufanya hivi ambavyo mnafanya.
Swala la uchaguzi ni swala ambalo liko kikatiba, na katika sisi wakati tumeutaka uchaguzi tuliwafuata viongozi kwanza, tukawaambia twendeni kwenye uchaguzi. Wao hawakutujali, ndio maana tukaenda kwa mheshimiwa waziri, waziri akawashinikiza viongozi waitishe uchaguzi. Kwa hiyo kama umeharibika, mwiba unapochoma ndipo unapotokea. Kwa hiyo ulipoharibika uchaguzi, tumerudi tena kwa mheshimiwa waziri kumwambia uchaguzi uliosema tufanye, uchaguzi umevurugwa. Sasa yeye ndo ana majibu ya kuunda kamati, kuingia ndani ya Simba, kuangalia je, uchaguzi uliendeshaje na matokeo yake yalikuwa ni nini. Yeye waziri ndio tunasubiri sisi atupe majibu.
Bila shaka pia mnahitaji la katiba, marekebisho ya katiba.
Kwanza sisi tuko kwenye uchaguzi, marekebisho ya katiba watatuletea, kwa sababu hilo wamelifumbia macho viongozi. Pamoja ingawa tutasikia waziri amepeleka kwenye klabu yetu kwamba kuishindikiza kwamba sisi tufanye marekebisho ya katiba, katiba yetu haiko sawa, lakini sisi tunazungumzia swala la uchaguzi lililopo mbele yetu, ndio agenda kuu.
Uchaguzi umeshamalizika, sasa mnachohitaji hasa nini kwa sasa hivi?
Uchaguzi umegubikwa na hila, ndio maana haujamalizika. Ungemalizika sisi tusingekuitana hapa. Uchaguzi umefanyika kiujanja ujanja wanavyojua wao wenyewe, sio uchaguzi ulivyokuwa unatakiwa ufanyike. Ndio maana leo tuko hapa kwa sababu hatukubaliani nao uchaguzi.
Tafsiri ni kwamba mnataka urudiwe.
Atakavyoamua mheshimiwa waziri, sisi tumempelekea taswira kwamba hivi ndivyo tutakavyokuwa tunakwenda kwenye klabu yetu, basi watatuvumilia katika chaguzi zijazo, sababu kila mtu atakuwa na uwezo wa kwenda na boksi lake kawe akajitangaza.
Na pia na barua mmepeleka wapi na wapi?
Barua tumempelekea mheshimiwa waziri, tukapeleka nakala TFF, tumepeleka nakala baraza la michezo, tumepeleka barua kwa mwekezaji ajue viongozi aliopewa ni wabagumashi, sio viongozi halisi ambao wametakiwa na wanachama.
Na TAKUKURU. Na TAKUKURU.
Na barua nyingine tumepeleka TAKUKURU kwa swala la maadili, sababu maadili yamekiukwa. Haiwezekani mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi unapelekewa malalamiko na wanachama, unasema mimi siwezi kulisikiliza hilo, sina nafasi nalo. Na kama una nafasi nalo, katiba inakuelekeza upeleke maadili. Hujapeleka maadili, maana yake kuna kitu hapa kimezunguka. TAKUKURU wafanye kazi kwa mwenyekiti wa uchaguzi, naye ana mambo yake, wakamchunguze kwa nini aligomea ili kulipeleka ipasavyo. Ndio maana tukasema liende likachunguzwe ili swala ili uonekane uchaguzi. Sio kwamba kipindi cha uchaguzi wanaopewa dhamana ndani ya Simba waone ndio wamepata nafasi ya kupokea hela kuwakandamiza wanachama.
Majina yako kamili umeulizwa?
Naitwa Ramadhani Hamisi almaarufu Don King, mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam.
Waje